Zuchu ameonekana kutokuwa mwenye furaha kwa siku za hivi karibuni licha ya kuficha mengi kweli kweli, isionekane hali anayoipitia kwa sasa ama kutokuexpose kuonyesha ile hali ya kukasirika ama kutokuwa sawa na Diamond Platnumz. Lakini watu kupitia posti ambazo Zuchu amekuwa akizishare kupitia Snapchat yake, kwa sababu maisha ya Zuchu mara nyingi sana huwa anayashare kupitia Snapchat. Kama hajaposti anakula, basi yuko na marafiki, yuko gym, yupo anaendelea kufanya kazi zake. Yani Instagram ni mara chache sana Zuchu kuposti, lakini Snapchat ndo mara nyingi sana huwa anajiachia. Sasa wale ambao tunamfuatilia Zuchu tunakuwa tunaona kila kitu kinachoendelea. Of course naamini watu wengi sana wanatamani kuona Zuchu akiongea jambo ama tu hata siku kwa kosha mashabiki tumuone akiwa na Diamond Platnumz, ndo hapo watu watajua kwamba okay, kumbe hakuna shida, wako sawa tu, pengine kazi ndo zimefanya waweze kuwa busy, wasiweze kuwa pamoja. Yani hiki ambacho kimetokea kwa Zari ama kinachoendelea kati ya Diamond na Zari wala si kitu ambacho kimemuumiza yeye Zuchu, kama ambavyo watu wanaendelea kumuita king'ang'a na kumtafsiri hivyo kwamba kwa Diamond Platnumz hatoki nongo. Hata kwenye huu wimbo wa nani ambao ameimba na D-Voice kuna maneno mule ambayo ameimba kwamba yani hao wengine yani anawafananisha kama tumbili tu. Yani ni maneno tu kama ya tumbili, yani anawafananisha kama tumbili kwa sababu penzi lao linaachanishwa, yani labda apende Mungu lakini sio wanadamu ndo watakaweza kuachanisha. Sasa je, kuna ukweli kabisa wa hilo jambo ama ukimya wa Zuchu na Diamond Platnumz kwa sasa hivi kuto kuwaona pamoja, ama Zuchu kuto kuzungumza chochote kinachoendelea, ama ile ambayo Diamond Platnumz alikuwa akimjibu Idi Santos ambaye ni mdogo wake kwamba Zuchu ameshaporwa na vigogo ama tayari Zuchu ameshamsaliti hayuko naye kwa sasa, licha ya kwamba alikuja kuifuta baadaye ile posti, lakini bado iliweka sura tofauti kwa mashabiki. Sasa shida kubwa ni nini? Unaelewa? Kwa watu wengi sana wanaamini kwamba hawako pamoja Diamond Platnumz na Zuchu. Sasa kwenye posti ambazo Zuchu amekuwa akizishare siku za hivi karibuni, Zuchu ameonekana bana si mtu mwenye furaha, licha ya kucheka, licha ya kujifurahisha na hivyo anavyojifurahisha, mara yuko studio mara wapi, lakini jambo kubwa zaidi ambalo amelifanya katika kipindi hiki ambacho wengi wanaamini Zuchu anapitia majonzi ni kumnunulia baba yake gari. Na kupitia hiyo posti ambayo Zuchu alikuwa akiongea na baba yake, ndio watu wengi sana wameona kwamba yani Zuchu licha ya kuongea hivyo, licha ya kufanya yote anayoyafanya kwa ajili ya furaha yake, lakini bado uso wake umeonekana kuwa yani hauna furaha. Unafahamu ile unacheka lakini watu wanajua kabisa huyu ni cheko la kinafiki. Yaani unamuona kabisa ni kwamba unacheka tu hakuna namna, lakini kuna jambo kama linakusumbua ama kuna wakati ambao unaupitia ama kuna jambo ambalo haliko sawa kabisa kwako wewe. Kwa ndivyo wengi ambavyo wameitafsiri pia hii. Lakini jambo kubwa hapa ni kwambie tu kwamba Zuchu bana amemnunulia baba yake ndinga. Yule yule baba ambaye kwa kweli hawana historia nzuri sana na Zuchu. Yes, unafahamu yani ni watu ambao kidogo walikwaruzana kwaruzana kwenye makuzi nini, kwa wakawa yani hawapatani kabisa. Lakini tangu aweze kupatana, Zuchu akienda Zanzibar basi jua kwamba anaenda kumcheki baba. Kuna ile picha ya pamoja ambayo aliwahi kuipiga Zuchu pamoja na baba yake, na tukaona kabisa Zuchu ni kama amemaliza tofauti zake na baba. Sasa ili kuonyesha kwamba hamjali tu mama ambaye yuko naye Bongo, bali hata baba yake, licha ya mabaya ambayo pengine alifanyiwa na baba yake, amemnunulia gari na amemsurprise. Yani kwamba hiyo posti inaonyesha hapo Zuchu akiwa anaongea na baba yake kupitia simu, ni kwamba gari imemfikia baba, baba hajui gari imetoka wapi, ndo Zuchu anampigia simu baba yake kule Zanzibar kwamba baba, hiyo ni gari yako, tembelea, zunguka nayo mjini hapa, jidai nayo mjini. Baba ameshusha baraka kwa mtoto. Kwa hiyo ukimwona Zuchu anazidi kufanikiwa, jua kwamba kuna baraka za wazazi ambazo zinaambatana naye, kwa sababu anaangalia sana wazazi. Na ili ni fundisho, hata kama umefanikiwa, hata kama hujafanikiwa, mkumbuke mama, mkumbuke baba hata kwa kile kidogo ulichokuwa nacho. Usifikirie kwamba baadaye ukiwa na maisha mazuri basi ndo eti ndo nitamkumbuka mama, ndo hata iko iko unachokipata. Yaani wewe mkumbuke hata siku ukimpelekea pakti tatu za chumvi za 1000 zile atakuona maana, kwa sababu ndicho ambacho uko nacho, ndicho ambacho umekipata kwa wakati huo. Kwa hiyo Zuchu yuko na maisha hayo kwamba anawatazama sana wazazi, ndugu zake pia, hata pale nyumbani sometimes kunakuwa na extended family, anawaita ndugu zake wanakula chakula pamoja. Yaani yuko na maisha fulani vya kawaida sana ambayo anaishi Zuchu, tofauti na mastaa wengine naweza nikasema. Kwa hiyo ameweza kumnunulia baba yake gari. Tumeona wengine wakiwazadia wapenzi wao.
Waume zao, wake zao, lakini wazazi wamekuwa wakiwasahau, lakini Zuchu amefanya hili. Sasa katika hiyo posti bana ambayo aliishare kupitia kwenye Snapchat yake, hiyo posti imepostiwa pia kupitia Instagram siku za hivi karibuni, na waja wengi sana wamependa kitu ambacho amekifanya Zuchu. Yes, kwamba kumnunulia baba yake gari hivyo, lakini kitu kingine watu wameona kama uso wa Zuchu yani hauna furaha, yani ni kama mtu ambaye ni kama hana amani. Zuchu anaonekana ni kama hana furaha kabisa, ndo watu wamecomment. Lakini wengine wamefurahishwa na hili jambo, wamefurahishwa na namna ambavyo Zuchu amemfanyia baba yake, lakini wengi wanasema Zuchu eti amefanana na baba yake. Hivyo ushawahi kuona picha ya babake? Yani iko hivyo. Kwa hiyo ndo jambo ambalo amelifanya Zuchu. Sasa moja kwa moja kwenye comment niweze kukusomea comment namna ambavyo zilivyo na watu walivyotuma maoni yao juu ya hili jambo, huku wengine wakimuona Zuchu kwamba uso wake anaonekana kabisa she's not happy. Huyu amecomment akasema jambo zuri, lakini sio kila kitu tujue, yani kwamba yeye ni amechukizwa na Zuchu kutangaza, na sio kwamba ametangaza, ni kakripu tu ambako kalichukuliwa kikapostiwa kule Snapchat ya Zuchu, ili jambo ambalo amelifanya, unaelewa? Yani kwamba ni kwamba yani ni sawa, ni jambo zuri, lakini hivyo kununua gari, kumnunulia gari mzazi, sio kila kitu lazima tujue, ungebaki nalo. Mwingine akacomment akasema the face of Zuchu show she's not happy, yani kwamba uso wa Zuchu unajionyesha kabisa ama unaonekana kwamba Zuchu ni hana furaha, yani hana furaha kabisa. Kwa hiyo anajaribu kusema hivyo. Lakini mwingine alicomment akasema mimi baba yangu anataka baiskeli ndio napambana nimnunulie. Sasa hapa kwenye the face of Zuchu she is not happy, wengi wakacomment wakasema kabisa Mondi kagoma, yani kwamba Mondi Diamond Platnumz kagoma kurudi kwa Zuchu, ama kuna jambo ambalo limefanyika hapo, ndio maana Zuchu hajisikii vizuri. Hajisikii vizuri yani kuwa mbali na Diamond, ama hajisikii vizuri kile ambacho Zari pamoja na Diamond wamekifanya. Sema tu si kila kitu lazima aonyeshe kukasirishwa kwenye mitandao, ila ni kwamba hata uso wake pia unaonekana si rafiki. Mwingine amecomment akasema natamani sana hata mimi babangu angekuwa duniani nimpe hiki nilichojaliwa, kwani yeye ni mtu ambaye kapigana sana, kapigania sana ndoto zangu mpaka leo kufika hapa. Ala akupe pumziko la milele. Jamani, tuwakumbuke wazazi wangali wakiwa hai, so wamekufa ndo tunaanza eti wo hawapo kwenye ulimwengu ndo tunaanza natamani ungekuwepo ningekupa. Of which hata angekuwepo usingempa teko kidogo ambacho unacho. Haya, mwingine ameandika hapa Zuchu ni wife material, the way anaongea tu kaka kapata mke mashallah. Haya, lakini mwingine amecomment hapa akasema mashallah, dua za mzazi zina mafanikio makubwa. Of course Zuchu anavyoongea na baba yake hapo, babake kafurahi sana kwa Zuchu kumsurprise kwa gari na amemuombea, yani kwamba Allah kuzidishie na mengi ambayo ameyazungumza baba, unaona kabisa ni baraka ambazo ameziachia kwa Zuchu. Lakini huyu ameandika parent blessing are everything, yani kwamba baraka za wazazi ndio kila kitu. Huku mwingine akiandika mama yangu mzazi anataka nyumba, hadi leo napambana sana ila mambo magumu sana. Mwingine amecomment akasema hivi ndivyo watu wanavyokosa thawabu na radhi za Allah. Sio kila kitu tujue, vitu vingine ni baraka kutoka kwa Mungu na sio sifa za wanadamu kumsifia. Yani kwamba wanaona kama Zuchu kafanya kosa, kwamba hata baraka za Mungu hatozipata kwa sababu ameexpose hili jambo, ndio kitu ambacho anajaribu kukiongea. Mwingine hapa amecomment akasema kwamba Zuchu na yeye kashapata chawa. Hapo yuko na divorce. Yuko na divorce hapo. Lakini mwingine amecomment akasema very weird, unamnunulia mzazi kitu unaweka kwenye mtandao kweli, akipata maskini akipata ile mithali ile. Mwingine akasema baba yake kumbe ndo huyu, juzi nimekutana naye. Jamani. Okay, wengi sana wameweza kucomment hapa hili jambo. Mwingine anasema Zuchu jamani jamani, hongera kwa Zuchu kumnunulia baba gari. Mwingine anamwambia Zuchu unaumwa. Amecomment amwambia kwani Zuchu unaumwa? Mwingine akasema hongera sana Zuchu, jambo kubwa sana hilo, mzee umempa baraka zote. Mwingine ameandika nimekupenda bure Zuchu, ila haya sawa. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa huyu aliyeuliza unaumwa ni kama hajamuona kwamba Zuchu akiwa na ule uso wa furaha licha ya kumpatia baba yake hilo gari.
Na mambo mengine kama hayo. Mwingine amecomment akasema kweli ukiachana na ukosefu wa akina baba, ila baba naye ni wa kumjali sana. Mwingine akasema kuna raha kuwapa wazazi zawadi bwana, wanavyowashukuru unaweza hisi inaenda moyoni hata kama umempa kidogo. Kwa hiyo iko hivyo. Mimi sijajua ukimtazama Zuchu sasa hivi unamuonaje? Je, muonekano wake unamuona yani kama hayuko happy kama ambavyo wengine wanahisi ama ni nini? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.